Baadhi ya viongozi katika kaunti ya Busia wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Paul Otuoma wameelezea wasiwasi wao kuhusu jinsi wanasiasa wanavyoendelea kutumia siasa za ukabila nchini ambazo wanasema zinaathiri pakubwa amani na uwiano miongoni mwa wananchi. Tazama.
Communities za Kenya hazina shida with each other. Ni watu tu wanatumia communities. Mnanielewa hiyo? It is people who leaders ambao wanajaribu kutumia communities. This country is facing shida. Hata hii vitu mingi mnaona. It is all calculated. Ati mtu fulani akiwa kwa ofisi, it can never be good unless ni mtu wengine fulani. Haiwezi kuwa mzuri hata ujaribu haje.
Last one year tumekuwa na kitu inaitwa abductions. Yaani watu wanapotea tu. Mtoto anaenda amepotea, mtoto mwingine amepotea, hapatikani wiki 2, wiki 3 hapatikani, wiki 4 hapatikani. Akipatikana wiki ya nne amekufa kwa mochari. Abductions must end forthwith. Nafungua bunge wiki ijayo, na kama wabunge tutaweka kamati tujue kwamba nani ana abduct watoto wetu. Ni serikali, ni polisi, ni jangili, ni nani ana abduct watoto wetu wa Kenya?